Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa unayefuatilia mafundisho katika chaneli hii ya Mikono ya Kristo, basi kupitia haya maombi yatakayokusaidia kupata mchumba mwema ili aje kuwa mke mwema. Basi wewe kijana ambaye upo katika prosesi ya kutafuta mchumba, kwa basi kuna hatua 6 ambazo unatakiwa uzifuate ili kwamba basi uweze kupata mchumba mwema, hatimaye aje kuwa mke mwema. Kwa hiyo basi kuna hatua ambazo zinatakiwa uzifuate. Basi kabla ya mambo yote, ngoja tumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya muda huu. Baba, asante Bwana kwa wema wako, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu uketie mahali pa juu, jina lako Mungu litukuzwe milele. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu Bwana, hata kusimama mbele zako ni kwa neema yako. Baba, tunasema asante hata kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umewakusudia kuweza kusikia katika maombi haya ya kuweza kutafuta mchumba. Baba, tunakuomba sasa, achilia nguvu na uwezo wako Bwana, ili kwamba Mungu ukapate kuwasaidia watumishi wako kile ambacho wanachokuomba ukapate kutokea, na wewe Mungu ukapate kutukuzwa. Tunaomba msaada wako, Roho Mtakatifu aweze kutusemesha, semeshe huyo kijana, semeshe huyo binti, ili basi aweze kupata kile ambacho Mungu umemkusudia kwenye maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Basi mpendwa, wewe kijana ambaye unajiandaa katika kutafuta mchumba, basi hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuifuata, lazima umuombe Mungu ili basi Mungu aweze kukuongoza ili kupata mchumba mwema. Na ndio maana ukija kusoma katika kitabu cha Nabii Yeremia ile sura ya 3 aya 3 nasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa sababu gani? Kwa akili ya kibinadamu hauwezi ukatambua ni yupi aliye sahihi kwako. Wanawake ni wengi, wanaume ni wengi, lakini hautaweza kumtambua ni mchumba yupi ambaye ni sahihi, ambaye baadaye aje kuwa mume wako, aje kuwa mke wako. Maana yake kwamba inahitaji zaidi kumshirikisha Mungu sana, kwa sababu yeye atakufundisha, atakuongoza njia utakayoiendea. Basi nikuombe sasa, jitahidi kufuatilia hizi hatua 6 ambazo tutakazotembea nazo katika maombi haya. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda hatua kwa hatua, hatua ya kwanza taisha hadi hatua ya mwisho. Kwa hiyo basi jitahidi kuweza kufuatilia ili iweze kukusaidia baadaye, usije kujuta kwamba ningejua. Kumbe basi Mungu anaachia neema ili basi aweze kukusaidia katika kumpata mchumba mwema. Basi nataka sasa niombe kwa ajili yako wewe ambaye unayetafuta mchumba mwema, ili basi Mungu aweze kukusaidia kumpata huyo mchumba mwema. Sema: Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakusihi Ee Bwana Yesu, kwa akili zangu siwezi nikamtambua mchumba mwema ambaye umemwandaa ili aje kuwa mke wangu, ili aje kuwa mke mwema. Basi Bwana Yesu, nakusihi sasa nisaidie ili niweze kumtambua, nisaidie ili niweze kumjua ni yupi ambaye umemuumba kwa ajili yangu. Bwana Yesu, usinyamaze wala usitulie mpaka utakapomfunua yule ambaye umemkusudia aje kuwa mke mwema, mume mwema kwenye maisha yangu. Asante Yesu, sifa kwako Yesu. Basi sasa unaweza tu ukatulia, uombee sasa, ili basi Mungu aweze kufanya wepesi ya kuweza kukufunulia kile ambacho amekuahidia, mume sahihi au mwanamke sahihi katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya muda huu na saa hii Bwana. Oh, neno lako Mungu nasema niteni nami nitaitika, nitaonyesheni mambo makubwa na magumu usiyojua. Baba, kwa akili ya kibinadamu hatuwezi kumtambua ni yupi mwanamke sahihi, mwanamke sahihi au mwanamume sahihi. Basi e Mungu, namleta mtumishi wako huyo kijana, huyo binti ambaye anatafuta mchumba mwema, lakini kwa akili yake hawezi akamtambua. Baba, tunahitaji sasa nguvu yako itembee sasa, damu Yesu Kristo itembee sasa. Kama kuna vizingiti, kama kuna zuio lolote ambayo inalozuia asiweze kumtambua aliye mwema, Baba, tunakuomba sasa, vunje hizo kamba, vunje hizo miamba, vunje hiyo mikatale. Baba, achilia damu Yesu Kristo, achilia damu Yesu Kristo, achilia damu Yesu Kristo, achilia damu Yesu Kristo, itembee, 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 itembee. Damu Yesu Kristo ikampigania mtumishi wako, ikampigania mtumishi wako, ikampigania mtumishi wako. Damu Yesu Kristo, damu Yesu Kristo, damu Yesu Kristo, nao wakamshinda kwa damu ya wanakondoo. Baba, tunaituma damu Yesu Kristo, kila zuio lote linalozuia mtumishi wako asiweze kupata mchumba aliye sahihi, Baba, ondoa sasa hilo kikwazo, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kila zuio lote, kila zuio lote, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio katika jina la Yesu Kristo. Baba, kamfunulie mtumishi wako sasa, kamfunulie mtumishi wako sasa. Oh, kamfunulie tu Bwana, na utakapomsemesha e Bwana akapate kuelewa sawasawa, akapate kuelewa sawasawa. Oh, utakapomsemesha e Bwana, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa maono, iwe ni kwa sauti, oh, akapate kuelewa sawasawa mtumishi wako, sawasawa mtumishi wako akapate kuelewa sawasawa. Oh, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila upinzani yote, kila vizuizi vyote vinavyozuia Bwana, oh Baba, tunaita neno lako ambalo ni upanga, upanga ukatao kweli. Kata hizo vizuizi, kata hizo kamba, kata hiyo mikatale, kata hizo kamba, kata hiyo mikatale. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio. Oh, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, fungua na lango la mawasiliano, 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 mawasiliano na Mungu wake. Oh, fungua lango la mawasiliano na Mungu wake. Oh, fungua lango la mawasiliano, ili kwamba Bwana utakapomsemesha mtumishi wako akapate kuelewa, akapate kuelewa, na ukafungue na ile lango la kumbukumbu. Fungua e Bwana, fungua e Bwana, fungua e Bwana, ili kile utakachomsemesha mtumishi wako akapate kukielewa, akapate kuelewa, akapate kuelewa, akapate kuelewa, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Baba, ukilituma neno lako haitakurudia bure, litaenda kutenda yale ambayo Mungu umeituma. Litume likawe moto, likawe radi kwa mapepo wote, kwa mizimu wote, kwa wachawi wote, kila roho ya vizuizi vinavyozuia mtumishi wako asiweze kumtambua, asiweze kumtambua aliye mchumba sahihi. Baba, ondosha sasa hilo zuio katika jina la Yesu Kristo. Baba, anamfunika mtumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, anamfunika mtumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo. Fungua hata lango la kumbukumbu, fungua lango la kumbukumbu. Utakapoenda kumsemesha mtumishi wako akapate kuelewa sawasawa na kila ambacho Mungu umemkusudia kwenye maisha yake, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai tumeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi na aseme amina. Basi kwa maombi haya, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, fanya mwendelezo wa kuomba, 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 ili basi Mungu aweze kukufunulia yule mchumba sahihi. Hakikisha tenga siku, unaweza ukatenga siku ya kuombea tu mchumba ili kwamba basi aweze kukufunulia. Lakini basi nakupa angalizo, unapoanza kuombea masuala haya ya uchumba, shetani anaweza akakuletea mchumba ambao sio sahihi. Basi jitahidi kuomba kwa mwendelezo na kuomba ili basi Mungu aweze kumthibitisha kwamba huyu ni wako, huyu ni mchumba sahihi, huyu ni mchumba sahihi. Endelea kuomba kwa mwendelezo. Hata kama ukifunuliwa, basi nenda mbele za Bwana tena, mwambie Mungu kama huyu ndiye uliyemfunua, ndio kusudi uliyomkusudia kwenye maisha yangu, basi kamthibitishe, kwa sababu adui huwa anatambua kwamba huyu ameomba kitu fulani, kwa hiyo anapishanisha. Kwa hiyo basi jitahidi Kuomba udhihirisho, hata kama Mungu atakapokufunulia, omba udhihirisho basi, ili Mungu aweze kukusaidia kwamba kutambua huyu ni mchumba sahihi, kwa sababu usipoomba uthibitisho, yawezekana adui akaingia na roho ya kukudanganya. Kwa hiyo basi jitahidi ili Mungu aweze kukusaidia katika hili eneo la kupata mchumba sahihi.